Salaam, na kama unavyoona wachezaji ndio wanashuka mmoja mmoja, lakini mambo yatakuwa poa, utapata time ya kuongea nao. BMTV Tanzania. Bwana, tunamuona Kate Shabalala ndo ameingia. BMTV Tanzania. Tunaona Simba wanavyotoka. Tunamwona Kotei anatoka. Mambo ni aje Kotei? Shwari eh? Sawa kabisa. Kama Asante Kwasi unamuona Yanga kama unavyoona.
Wengine hawapo. Wanacheza okay. Shwari shwari. Klaus Chama na Oku. Mwaya. Emmanuel Okwi. Pole kwanza na safari. Pole sana na safari.
Asante.
Pole sana na safari.
Siongee na nini? Na media. Samahani.
Bwana, huyu ni Emmanuel Okwi ndo amefika pamoja na wachezaji wengine.
Bocco vipi? Pengine tuambie Bocco, hali ya kambi ilikuwaje na mlichokipata sasa kinawapa matumaini gani?
Shomi, Shomi subiri mara moja.
Kinawapa matumaini gani sasa mashabiki wa Simba?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama. Pia tulipata maandalizi mazuri katika kambi yetu, mambo yameenda vizuri kama ilivyopangwa na klabu. Tulifanya mazoezi, tulicheza baadhi ya mechi za kirafiki. Kwa kifupi maandalizi yalikuwa mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kurudi na tunaendelea na maandalizi yetu, tukopo nyumbani.
Mnakwenda kwenye Simba Day, mnakutana na Asante Kotoko, timu yenye historia kubwa barani Afrika. Pengine mnawaambia nini mashabiki wa Simba?
Kwanza tunaheshimu kama timu kubwa, Asante Kotoko sio timu ndogo, ni timu kubwa Afrika, lakini pia watu wakumbuke pia Simba ni timu kubwa East Africa na hata Afrika pia. Kwa hiyo naamini itaenda kuwa mchezo mzuri siku ya tarehe 8. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, waje kutupa support kama kawaida yao, na naamini tutapata matokeo mazuri.
Kikubwa tunashukuru kwanza tumeweza kwenda salama na tumerudi salama. Nafikiri tulichokifuata tumeenda kukitimiza na tupo tayari kwa ajili ya maandalizi yetu ya Simba Day na mechi zingine ambazo zitafuata katika ligi.
Mlicheza mechi mbili za kirafiki, pengine umezionaje kuelekea katika ufunguzi wa ligi kuu, lakini pia mashindano ya kimataifa yanayokuja? Mmepata trial nzuri kule.
Kiukweli zimetusaidia na ukizingatia mwalimu wetu ni mpya, kwa ameweza kuangalia kikosi chake kwa upana zaidi, kwa nafikiri itampa yeye chaguo zuri la katika mechi zote zinazofuata.
Mlikuwa na mwalimu mpya, pengine mnatazamaje mafunzo yake na nyinyi mmeyapokea vipi kama wachezaji kuelekea msimu mpya wa ligi kuu na michuano mingine ya kimataifa?
Kiukweli kama wachezaji nafikiri mimi kwa muono wangu wachezaji wengi wamepokea vizuri mafunzo yake na naamini tutaweza kumpa ushirikiano mzuri wa kuweza kupatia matokeo timu yetu.
Okay, pengine tuambie hali ya kempu ilikuwaje na unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa ufupi sana, unaweza kutuambia ulionaje kempu ya kule?
Kwanza tungependa kushukuru Mungu kwa sababu tumeondoka salama na tumerudi, tumefanikiwa kurudi salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kampi imeenda vizuri, mipango yote yote imeenda vizuri, tunashukuru Mungu. Na mazoezi yameendelea fresh na tunajitahidi sana kuhakikisha tunaenda sawa na mbinu ambazo kocha anazihitaji, kwa sababu ni kocha mpya, kwa hiyo kuna vitu vipya na sisi tunajitahidi kwenda sawa na vitu vyake.
Mmepata michezo miwili ya kirafiki ambayo mmeweza kufanya vizuri na mnakuja kwenye Simba Day tarehe 8 mnakutana na timu ngumu yenye historia ya Afrika, Asante Kotoko. Mengine mnaitazamaje?
Asante Kotoko ni timu ambayo tunaheshimu, ni timu kubwa sana Afrika. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunadhani utakuwa mzuri sana. Na sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu ni siku yetu Simba na sisi tunataka tushinde siku hiyo kwa sababu tunataka tuwape burudani mashabiki wetu.
Ukitazama kempu ambayo mmefanya kule na mmerejea, wana Simba wana matumaini na nyinyi makubwa kutetea ubingwa, lakini pia kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na hasa ligi kuu pia. Nyinyi mnawaambia nini?
Sisi siku zote kama mimi ninavyosemaga kwenye vyombo vya habari ni kwamba sisi tunachukua kila game baada ya nyingine. Ligi sasa hivi bado haijaanza, bado kuna mechi ambazo tunacheza, tuna Simba Day, tuna game ya Ngao ya Hisani. Kwa hiyo tutakapoanza ligi ndio tutajua lakini sisi tumerudi na tupo tayari kupambana tena na kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwapa burudani mashabiki wetu.
Ima, umecheza misimu mingi sana Simba.
Shukrani sana.
Unafikiri pre-season hii ya kwenda Uturuki ni the best kuliko pre-season yote ambayo ulikuwa unakuwa Simba?
Mimi nadhani ni kitu cha kuwapongeza viongozi wetu kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa nzuri sana kwa sababu tumeweza kukaa pamoja kwa wiki mbili na karibia wachezaji wote walikuwepo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa timu bonding na kwa kocha mpya kuona wachezaji wote. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri zaidi.
Hard work.
Yes.
Players were really, really good during this session training. A lot of motivation, and it was really a positive point. Good.
As a first time to come in Tanzania with Simba, so how do you feel? How do you target and how do you plan?
We already had 2 weeks of work there in Turkey. So now we will continue our preparation. We have the Simba Day in 2 days. After we have some more friendly games, and we need to be ready for the 22nd. Will be the first official game for this season.
Do you see opponent, I think, Asante Kotoko?
I know that we will play against this Ghanaian team, but right now I'm focused about my team and the principle the players need to know. So Asante Kotoko will be a good opponent, and we will have really a good appreciation about our performance.
So tell things fans or expectators of Simba.
Sorry?
So tell things, expectation or
As I said, it's Simba Day, it's an important event, but for us it's a friendly game during our preparation. We still have 3 weeks to be ready, but for sure we would like to show our best face to all the fans this Wednesday, no problem.
Tuambie, umepokeaje kikosi cha Simba ambacho tayari kimetoka nchini Uturuki ambako kulikuwa kuna kambi maalum?
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Ngade Ngalambe Kilondomara. Tumeshukuru, tumepokea timu kwa hali yote, tumejiandaa vya kutosha na tusharudi hapa Tanzania kuja kupambana na ligi ya nyumbani.
Unakitazamaje kikosi hiki ambacho uongozi mara hii umeamua kukipeleka nchini Uturuki? Umekitazamaje?
Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, viongozi wamejitahidi kupeleka timu kule, imeenda salama, imerudi salama, timu iko vizuri, imejipanga freshi kwa kujiandaa na ligi yetu ya nyumbani hapa.
Unawaambia nini mashabiki wengine wa Simba lakini pia wanachama kwa kikosi hiki ambacho tayari kimesharejea baada ya mazoezi ya takriban wiki mbili?
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, tunaomba wanachama na wapenzi wa Simba waje kwa wingi kuangalia timu yao. Imesimama vizuri, ipo katika hali nzuri, wachezaji wazuri, wana afya nzuri kwa kweli. Tunaleta matumaini mazuri tu kwa kujipanga katika ligi kuu ya Tanzania.
Naitwa Ahmad Ibrahim maarufu kama Santo. So tumeipokea timu yetu, imetoka kujiandaa pre-season, so tupo vizuri, wajiandae wapinzani katika Premier League na mashindano mengine ya kimataifa. Tupo sawa sana, tupo vizuri.
Unakitazamaje kikosi hichi ambacho kimesheheni wachezaji wa umri tofauti tofauti na nyota ambao wametamba katika ligi mbalimbali, ukichukulia Mede Kagere kule Kenya kitamba, lakini pia tumeona kiungo Chama kutoka kule Zambia na wengine wengi ambao wamekuwa kitamba hapa Tanzania kama kina Emmanuel Okwi, kina John Bocco
Kwa kweli ni kikosi cha matumaini. Tutegemee Simba ya miaka iliyopita ile ambayo ya fainali tuitegemee. So mabadiliko ya soka hususan kwa upande wa vilabu Tanzania naona yatarudi kwa kurudishwa na Simba Sports Club. Tumejipanga na tumejizatiti.
pamoja na baadhi ya wanachama waliowasikia, lakini pia tumekutana na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba ambaye tayari ana wimbo wake ambao unaisifia klabu ya Simba, Tunda Man. Pengine tuambie Kikosi kimewasili kutoka Uturuki na tayari baadhi ya wanachama wamezungumza yao kwamba wana matumaini makubwa. Na wewe mmoja wa wanachama na mashabiki kindakindaki huko hapa, pengine unazungumzaje urejeo wa kikosi hiki?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba na imani sana tena sana tena sana. Sababu yani kweli usajili wa sasa hivi ni usajili ambao hakuna mwana Simba yote ambaye hatofurahia huu usajili. Ni usajili ambao uko umejitosheleza, namba zote kuna watu muhimu. Kwa mimi nafikiri hii misimu minne inayokuja mbele ndoo zote zetu.
Wanakutana na Asante Kotoko, timu yenye historia kubwa barani Afrika, na siku ya Simba Day ambayo na wewe utakuwa mmoja wa watu ambao watasherehesha pale.
Kubwa kweli. Tumbuiza.
Pengine unazungumzaje kwanza Asante Kotoko, afu utatupa kionjo kwa ufupi cha ule wimbo ambao wana Simba wanaopenda kweli kweli.
Ile ni nyimbo ya taifa ya Simba sasa hivi imekuwa. Ya, kitu kikubwa ni kwamba Asante Kotoko ni timu kubwa sana Afrika, ni timu ambayo ina historia kubwa sana, na kutokana na kikosi chetu sasa hivi kilivyo bora ni zaidi, mimi nafikiri Asante Kotoko, kwa sababu wale wana historia za nyuma huko na zilizopita, japokuwa ni wazuri, ni wachezaji wazuri, mastaa wazuri, lakini kwa Simba sasa hivi mimi nafikiri sio Kotoko tu, tungechukua hata Man City pale.
Hebu tupe kionjo kidogo kwa ufupi kile, hata chorus ile ya wimbo wenyewe ule wa Simba.
JB Kibonge kwa raha za Simba sio za kula, nani anabisha Tanzania wanisha Manula, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Runa niyo nzima jamani. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba mtoto wa Msimbazi mie, taifa kubwa Simba, chama la wana Simba. Eh bwana, tarehe 8 tukutane, au sio bwana? Mpango mzima taifa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.